Kukifahamu, lakini pengine kwa kauli hii ambayo ameitoa kwamba bwana taifa la Ukraine alioni maana kuingia NATO, sio inaweza kuwa sehemu ya kumaliza mzozo.
Yes, kwanza jana wamekutana Trump na mwenzake ZELENSKY. Of course sio jana, ni leo usiku. Ni kwamba kwetu sisi ni alfajiri.
Kwetu sisi huku ni na kwa leo kuamkia, yani Jumapili kuamkia Jumatatu au
Ehe. Jumatatu alfajiri. Sasa kutazama, wamekutana ZELENSKY na Trump, wamezungumza mpango wa amani. Na kabla ya ZELENSKY kukutana na Trump, Trump aliweza vile vile kuzungumza na Putin kuhakikisha kwamba, na amesema mwenyewe kuna tweet yake kwamba mazungumzo yalikuwa ni mazuri kati ya Trump na Putin kuelekea mpango wa amani wa Ukraine. Lakini ukitazama ni kwamba hoja ambazo sasa hivi zinazungumzwa katika mzozo wa Urusi na Ukraine ni hoja tatu. Cha kwanza ni mustakabali wa Ukraine kisiasa, cha pili masuala ya kieneo, lakini cha tatu swala zima la ulinzi na usalama. Ndio maeneo ambayo kimsingi yamekuwa yakijadiliana katika meza ya mazungumzo. Lakini ukitazama mpango ambao alikuja nao Putin kwenye meza ya mazungumzo ambao uliongozwa na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov na wa Marekani Marco Rubio, ni mpango namna gani sasa ZELENSKY hawezi kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO. Na mwenyewe jana amekiri kwa Trump kwamba hawezi kuingia NATO. Lakini hoja kubwa sasa hivi ni swala zima la mustakabali wa Ukraine na swala zima la eneo. Je, yale maeneo ambayo Ukraine yanadhibitiwa na Urusi, Putin yupo tayari kuyaachia? Katika mazungumzo yote ambayo yamefanyika, na Trump anakiri kwamba mazungumzo ya kuachia maeneo yamekuwa ni magumu kwa upande wa Urusi. Na kabla ya kukutana jana, Trump alisema kwamba huu mpango ambao unaitwa na ZELENSKY hauwezi kufanikiwa bila mimi kuweza kuunga mkono. Unajua Trump ni mtu wa kupenda masifa. Anaamini kwamba yeye ni mtu ambaye kila kitu ambacho kinachofanyika lazima kwanza yeye aweze kuwa na ushawishi kwanza. Kwa sasa wamezungumza jana, lakini mimi nikitazama ni kwamba sioni mustakabali, kwa sababu hoja kubwa sasa hivi mustakabali wa Ukraine utakuwa vipi kuweza kujengwa, lakini kisiasa na wao kuto kuingia katika umoja wa kujihami wa NATO.
Wow.
Lakini je, swala zima la usalama, kuanzia usalama wa Ukraine, kwa sababu Ukraine Urusi anataka aweze kupunguza jeshi, jeshi lake liweze kupungua, sawa, isiweze kuwa na jeshi kubwa.
Ndio kubwa.
Majeshi ya NATO yaweze kuondoka katika ndani ya Ukraine, lakini Ukraine iweze kuachiwa mustakabali wake huru kama vile ambavyo ilivyoamuliwa mwaka 1991, kwa sababu iliamuliwa kwamba mataifa hayo yaweze kuwa huru kuanzia Ukraine, Belarusi, maeneo kwa mfano ya Georgia yaweze kuwa huru. Kwa kweli Trump ameendelea na kuwa tunasema mediator, msuluhishi. Of course anajitahidi, lakini
Hii ngoma imekuwa ngumu sana kwa Trump.
naangalia tangu
Ameingia.
ameingia, ameapishwa, aliahidi kwamba ataweza kumaliza mzozo kwa siku moja. Tunamaliza mwaka 2025. Tunaingia mwaka 2026.
Tunamaliza mwaka.
Na katika moja tukio ambalo Trump amefeli, kwa sababu aliahidi, of course ilikuwa kampeni kupata kura, kuungwa mkono Ulaya, lakini amefeli.
Amefeli.
Alitoahidi, aliambia dunia kwamba mimi nikiingia madarakani nitampigia simu Putin, nitampigia simu ZELENSKY, mgogoro utaisha kwa siku moja.
Nitamaliza huo.
Lakini tunaona sasa hivi mwaka unaisha, mwaka 2026 unakuja, shughuli haina.
Moja. Shughuli hamna.
Kwa hiyo
Na imefika sehemu hata wale viongozi wa Ulaya wanamshutumu yeye kuwa ndo chanzo cha huo mgogoro kuendelea.
na anampendelea kama Putin.
Anampendelea Putin kwa sababu baada ya jamaa kukutana wote wawili akabadilisha maamuzi, akarudi, wewe sikiliza bwana, wewe inabidi wewe usiingie NATO.
Maamuzi.
Sasa wewe baada kuja kusuluhisha unakuja kukandamiza mtu mmoja, unamwambia bwana sikiliza, wewe fanya harakati zako usiingie NATO. Alafu mwisho wa siku hii vita wewe uiwezi.
Usiingie NATO. Iwezi.
Uiwezi. Sasa
Na akamwambia wewe unacheza na vita tatu ya dunia.
Afu kama vipi kiwezekana, sikiliza, tuwekee sisi madini yale tukusaidie. Kwa mambo yamekuwa mengi huku mpaka viongozi wa Ulaya kumwambia sikiliza, wewe ndio unachochea.
Tusikusaidie. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwa hitimisho lako Mchungu, hii ngoma ngumu.
Ngoma ngumu bado. Bado ngoma ngumu.
Ni sawa kusema pia hata nani ameshindwa.
Na juzi imetoka ripoti mwaka 2020 tangu vita vya Ukraine 2022 mpaka leo hii kuna uuzaji wa silaha mkubwa duniani umeongezeka.
Nani? Yaani uuzaji umepanda.
Watu wamepiga hela.
Ndio.
Kuna watu wengine wamekufa, wengine wamepiga hela.
Watu wengine hela.
Makampuni 38 ambayo inauza silaha duniani, Marekani anaongoza kwa kupiga. Kwa hiyo ameuza silaha sana Na kwa sababu kama unafahamu dunia ina mizozo mingi, kuanzia tension Taiwan, Palestina, Sudan, Congo, Somalia, Afrika ya Kati, Djibouti yenyewe, Yemen.
Yeah.
Kwa dunia imekuwa na hali mbaya ya kiusalama. Kwa hiyo tafiti zimetoka kwamba biashara ya silaha imeongezeka, Silaha nyingi zimeuzwa kimagendo duniani.
Imefanyika sana. Bana, silaha nyingi zimeuzwa kimagendo kuliko ambavyo umetarajia kwa mujibu wa tafiti na mwaka ambao huu tunaumaliza.
Hiyo kutokana na Global Insecurity Index wanasema. Sio maeneo ya mchungu.
Sasa sio mchungu. Kwa watu wamepiga hela, wakati wengine wanauana, wengine wamepiga hela, na taifa limetajwa hapo linaonekana kuwa na mzigo zaidi.
Wanapiga hela. Maisha yanaendelea.
Bwana, tunarudi hapa na habari mbalimbali kwa hapa nyumbani. Tuhitimishe hivyo kimataifa, lakini pia Afrika Mashariki. Godfrey Mchungu, John Lupokera pamoja na Exaudi Mtei.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. Hii ni EastAfricaRadio.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Wewe bado haujui michongo ya leo inaletwa na dalali wa michongo, bei halali, bidhaa safi kabisa. Michongo inasikika hapa kwanza. Dalali wa michongo anakuletea dili moto, kuanzia dili za bei che hadi bei za kimataifa.
Usijifanye hujui.
Mshike dalali wa michongo, uuze na ununue ndani ya Twenzetu Sokoni.
Twenzetu Sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu Sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu Sokoni.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0
Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
We got the DJs.
The legend in charge.
45 King.
Still running the game, still.
Bad news. 45.
45.
Party people.
In the mix. In the mix with His Majesty.
You say I'm nothing without you, but I'm nothing with you.
The King is in the mix.
The legend in charge.
In this business of rap.
Go ahead.
Yo, you niggas talk crime, but you scared of jail.
45.
45 King. 45 King.
Why you standing there, man? You can't touch this.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
The feeling of good music.
Tulia, mwenzako shakula. Ay, mama, shigidita, nakufa.